Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu anayemiliki nafsi za waja wote na mlipaji wa siku ya mwisho. Sala na salamu zimwendee mtume wa mwisho nabii wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Watukufu ndugu zangu wa Kiislamu, kazi yetu kubwa ni kueleza haki iliyojaa ukweli. Kueleza haki iliyojaa ukweli. Na kazi yetu kubwa baada ya kueleza haki iliyojaa ukweli, kuwaelekeza watu nini cha kufanya. Kwa hiyo tunafundisha, tunaonya, tunarekebisha. Hii ndio kazi yetu. Unajua Uislamu ni dini ambayo ni sawa na mtu aliyekamata udi. Udi uchome, ukamate, uziwie, usiwake. Madamu unatoa moshi, harufu itasikika. Hali kadhalika na Uislamu. Wewe fanya utakavyofanya, lakini utakwenda utaangukia pale pale kwenye dini. Namshukuru Mungu, ndugu yangu huyu mchungaji wa Mbeya aliwahi kufungwa akakombolewa na Wakristo. Leo nakuleteni hii ili mumsikie mchungaji ambaye yeye ameokoka, ana kanisa lake, wallahi billahi, anakiri na kutamka ndani ya kanisa, anasema takbir, Allahu akbar, ndani ya kanisa, na anawaambia maana ya takbir ina maana Mungu mkubwa, na akatafsiri kwa Kinyakyusa akasema, nikisema Kyala Nkuruma mtasema nimesema Mungu mkubwa, lakini tukisema Allahu akbar au takbir mnachukia, mnasema majini. Nani kakwambieni? Anakubali mchungaji, anasema nani kakwambieni lugha ya Kiarabu ni lugha ya majini? Tena akawaonya Wakristo akawaambia, tatizo lenu mmelishwa maneno na wazungu. Wazungu wamekupotosheni, wanakudanganyeni. Na akaambia nakupeni siri, Uislamu ndiyo dini na ndio miongozo kamili inayokubaliana na Mwenyezi Mungu. Anakiri mchungaji, sio mimi. Na mimi niliwahi kuambia siku moja, sisi Wanyakyusa, unajua sitaki kujisifu. Kujisifu kwa ajili ya ukabila katika dini si kitu kizuri. Lakini naweza nikalizungumza leo hili. Hebu kabla sijalisema, tumuweke huyu Mnyakyusa tumsikie. Mnyakyusa mwenzangu wa Mbeya, na mimi ni mtu wa Mbeya. Hebu tuweke.
Ulikutana na kiumbe hageuki. Ulikutana na kiumbe hageuki. Nitangaza habari njema kwa kina mama, kwa sababu sasa ni njema, sasa imechakatwa. Imechakatwa. Utakaye kuwa na uwezo wa kushona lile gauni la kumwaga tu, ila nadhani eneo mtakalo ni jukwaa ambalo mtafanya nije niwageuke, ni ule mkanda mnaoanza kutuonyeshea matiti. Ni wanong'oneze, ni wanong'oneze. Mimi tabia nyingi za Kiislamu ndo tabia za Mungu. Hilo msimwambie mtu. Takbir. Hiyo msiende kuongea. Ndio maana ninanong'oneza hata kwenye mitandao hawasikii. Nimepiga tu kelele hii takbiri. Sasa wako kwenye mitandao wakahama, mupo wakahama, nipungieni. Eti mnatawanyika tukisema takbiri. Takbiri manake Mungu mkuu. Mungu mkuu. Sasa mkitawanyika kama Mungu sio mkuu, nendeni. Kwani aliyewaambia Kiarabu ni majini nani?
Kwani hapa nikiwaambia Kyara Nkurumba hamsemi amen? Kwa sababu Kyara Nkurumba ndio hiyo hiyo Mungu ni mkubwa au Mungu mkuu. Kwa Kinyakyusa, Kihaya, Kisukuma, Kisafwa, hivyo sio majini. Kiarabu ndio majini. Hiyo mlipandikizwa na wazungu, kwa sababu wazungu waliona Mwarabu, Mungu amefomu moja ya dini inayoweza ikawa na tabia zake, akajua Waafrika mkiiga zile tabia mutatoka mikononi mwa haramia anayeitwa mzungu. Ndio maana anajaribu kuwakosanisha mzungu na lugha na Mwarabu na lugha yake. Sasa mnisikie na wanong'oneza akina mama, hiki kikopeo ni kama tutapumzika au kukiweka pembeni, ila kagauni yako liko vaa ndani peke yake ndo hatukataki. Ako ulikovaa peke yake ndo usivue hata hapa, ako hatukataki. Tunalotaka mojawapo, mengi anashona mama wanayo akina Betha na watu kadha wa kadha. Lugha rahisi linakuwa kama dela, alichongi matiti wala alichongi matako. Besa amepona, kimbelembele kimemrudia. Umeliona toka juu mpaka chini linafanana. Umeliona? Sasa kwa nini hatutavaa moja kwa moja lile la Kiislamu? Kwa sababu hatufikiri kufanya vitu vya kutatanisha. Tunataka vitu vinavyoleta mantiki. Umeona eh? Aliyekwambia uje juu hapa nani? Umeiona hiyo eh? Umeiona hiyo eh? Kwa hiyo utakaye shona hivyo itakuwa badala ya joho, itakuwa badala ya kikopeo. Mungu ametaka tujisitiri, sio tujiadhibu. Kwenye hilo joho tulikuwa tunatafuta njia. Sasa kwa kadri tunavyoendelea na ibada, tunaiona njia imesafishika kichwani, kwamba bila shaka hata kina mama wapite katika njia hii, nao watajipatia raha nafsini mwao, kwa sababu hakutakuwa na kitu kinachowabana kwenye shingo. Haleluya! Kilichotufikisha hapa ni msimamo ulio sahihi na uliohakikiwa, ambao mvua inyeshe jua liwake. Mimi nakwambia tunapita hapa, na nataka nikwambie Hili vazi unaoliona hili litakuwa ndio vazi la taifa. Taifa la Tanzania ni taifa ambalo ni nchi ile yenye raha, ambayo inatakiwa iwe ni raha. Hata nikishindwa mimi, hii mbegu.
Nafikiri mmemsikia huyu Mnyakyusa ndugu yangu katika ukabila. Na labda nizungumze Mbeya, watu wengi hawaijui. Katika mikoa Tanzania ambayo ina Wakristo na inaujua Ukristo kweli kweli, ina wachungaji, mapadri, maaskofu, wataalamu wa kuijua Biblia na wataalamu wa kuimba kwaya, na wanajua kuimba kwaya kweli kweli, na ina makanisa mengi kuliko mikoa yote, ni Mbeya. Utafikiri kitovu cha Yesu kilikatiwa pale. Unaposema Mbeya usifikiri mchezo, na ndio maana hata watu wananishangaa mimi kuwa Muislamu. Mbeya si mkoa wa Waislamu, ni Wakristo. Na tabia ya Wanyakyusa, labda niuelezeni ukweli. Tabia yetu, unajua kila watu wana tabia zao, wana mila zao, wana desturi, kawaida yao. Watu wa pwani huku ni wapole sana, wapole alhamdulillah. Asili yao ni upole tu watu wa pwani. Watu wa bara tuna mila zetu. Sasa watu wa Mbeya kawaida yetu ni hii, naomba muielewe. Na hata mimi mtapata tabu sana kwangu. Kwanza kawaida yetu watu wa Mbeya huwa hatukubali kubuluzwa. Yaani ndivyo tulivyo, tumeumbwa, hatukubali kubuluzwa. Watu wa Mbeya tabia ya pili ni wa kweli. Akikwambia tatu ni tatu. Yaani ndio misingi ya watu wa Mbeya. Watu wa Mbeya hawajui majungu kichini chini. Ndivyo, yani nataka nikuelezeni leo. Watu wa Mbeya tabia yetu ni wakali sana. Watu wa Mbeya tuna ukabila sana. Hiyo tabia tunayo. Hata ukioa mwanamke wa Mbeya ujue, ujiandae kweli, uwe mpambanaji. Si hapana mchezo, atakuacha tu. Watu wa Mbeya ni watu wa kweli kwa 100%. Hatupendi longolongo. Na ni watu wa kususasusa. Yaani akubali kunyanyaswa, yuko tayari alale na njaa hata siku 7 wallahi, lakini yuko tayari kula chakula chako ambacho unamsema. Hiyo ndio misingi ya watu wa Mbeya. Na nitakupeni hata mfano wa kisiasa, muangalieni Mwaki Mwandosya. Mwaki Mwandosya ni Mnyakyusa. Profesa Mwaki Mwandosya. Nafikiri mnamuona kazi yake. Ni mtu mpole sana. Njoni alikuwa mkweli Mwandosya. Mwangalieni Mwakyembe. Profesa Mwakyembe, Dr. Mwakyembe ni mkweli. Aliwahi kuhojiwa na mwandishi mmoja wa form 4, yeye ni doctor na PhD. Akamwambia, wewe darasa la 7 na nioji mimi PhD, utazungumza nini na mimi? Watu wakamwambia umekashifu. Wanyakyusa mnajiona. Wanyakyusa hatujisikii, ila tuna ukweli. Mwangalieni Profesa Mwakyusa aliyekuwa wakati wa Jakaya waziri wa afya. Alikuwa ni mkweli sana. Alivyoona ndani ya siasa kuna ujanja ujanja, akalizaini, akamwambia, kapiga muhula mmoja, tukamwambia basi endeleeni. Alikuwa ni mtu mpole sana. Wanyakyusa si wachoyo. Si wachoyo. Na nazungumza haya, sisemi kwamba najitukuza. Katika vitu vibaya ni kujitukuza katika kabila. Mungu anasema nimekumbeni kutokana na mataifa na makabila mbalimbali mpate kujuana. Mbola kwenu ni mcha Mungu. Sio mbola kwenu najitukuza, lakini napenda niwe mkweli. Hata mimi ni mkali. Na huwa sipendi tabia za uongo. Nataka niseme ukweli kabisa mnijue. Sasa huyu ndugu yangu ni Mnyakyusa. Ameshindwa kuwa muongo, na hata mkiangalieni tabia za mzee wa upako Anthony Lusekelo ni Mnyakyusa ndugu yangu yule. Ni mkweli. Anawaambia watu ukweli, Yesu si Mungu. Mkichukia chukieni. Walimlaumu kuhusu kunywa pombe, anakunywa pombe akamwambia mbona askofu fulani alikunywa? Kanywa bia mbili mbele yangu. Ila mimi ndo mnatrade kwamba mimi mlevi. Mnyakyusa ni mkweli. Naomba mulijue hili kuanzia leo. Sasa huyu kijana ni Mnyakyusa, ni mchungaji, lakini ni mkweli. Kwa hili kasema kweli.
Uzalendo umemshinda na amewaambia nakwambieni ukweli. Mnamsikia hapa anaposema. Sasa Mungu anatuambia nini ndani ya Qur'an sisi kama Waislamu na Wakristo wote msikilize andiko hili. Uzalendo baadhi ya wachungaji sasa unawashinda, wanataka kurejea katika haki. Tuko tayari kuwapokea. Toweni shahada, mmepoteza watu wengi. Hem, tusomee Qur'ani surati Maida. Surati Maida ni sura ya 5 aya 3. Sikilizeni andiko hili.
Leo waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu,
Mungu anasema leo hii waliokufuru wamekata tamaa na dini yenu. Yaani kukata tamaa, mnajua maana yake? Kukata tamaa ni kujua kwamba hili jambo haliwezekaniki. Kwa hiyo waliokufuru wameshakata tamaa kwamba Uislamu umeshindikana. Na Mungu anaposema waliokufuru, usifikiri waliokufuru ni tusi. Waliokufuru ni mtu ambaye anakwenda kinyume na Mungu anavyotoa maelekezo. Huyu anakufuru. Hata Muislamu anaweza kuwa anakufuru tu. Usifanye ushirikina, unafanya ni kufuru hiyo. Endelea.
basi msiwaogope, bali niogopeni mimi.
Mungu anasema msiwaogope tena wanaokufuru. Angalieni maneno ya Waislamu, niogopeni mimi Mwenyezi Mungu. Mtu anayekufuru hapaswi kuogopwa, anapaswa kuogopa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Endelea.
Leo nimekukamilishieni dini yenu na kukutimizieni neema yangu.
Mungu anasema sasa, kwa kuwa msiogope au mjue Waislamu, leo nimekutimizieni neema yangu, nimekupendeleeni Uislamu kuwa dini yenu. Maneno haya sio ya kwangu, ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mungu ameshaweka wazi Uislamu katupendelea kuwa dini yetu, sio dini ya mtu mwingine, ni dini yetu sisi Waislamu. Tumependelewa, ni neema iliyoje! Hivi mtu aje akwambia leo nimekupendelea kukupa milioni 100, utaona utafurahi sana. Kwa nini Waislamu hatufurahi kupendelewa kupata neema ya Uislamu? Kwa nini hatujisikii furaha kupewa neema ya Uislamu? Kwa hiyo watu waliokufuru wameshakata tamaa. Waislamu msiwaogope tena, acheni kuwa mnaogopa watu wanaokufuru. Tangazeni dini, neema hii ya Mungu ni neema Uislamu. Sasa ama Waislamu watakwenda wapi siku ya Kiyama? Kwa sababu kuna watu wanaodanganya kwamba hata asiyekuwa Muislamu akifa anaenda peponi. Abadani, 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 abadani. Tuanze hiyo ngapi? Abadani,
30 iliyotoka 5
abadani. Hiyo ndio uliofungua.
30 30.
Asiyekuwa Muislamu wallahi hawezi kwenda peponi. Kwa mimi nazungumza Qur'ani, sizungumzi kwa akili zako au kwa kupendelea wewe au kumchukia mtu. Sizungumzi chuki na wala sina chuki na mtu na wala sihitaji kutangaza fitna ya nini. Kabla ya yote msikiliza Mungu anasemaje, kama alivyosema mchungaji hapo. Mchungaji kasema hapo maneno mazito kwamba Uislamu ndio uko sawasawa na maadili ya Mungu. Hebu tusome 30:30 Qur'an.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa,
Mungu anasema basi wanadamu wote uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa. Kwa mwanadamu anatakiwa aelekeze uso wake katika dini iliyo sawasawa. Ehe.
ndio umbile Mwenyezi Mungu aliowaumbia watu.
Mungu anasema hiyo dini ndio Mungu ametuumbia maumbile yetu yako sawa sawa na hiyo dini. Ehe.
Yaani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
Yaani huu Uislamu ndugu zangu unafikiana barabara na maumbile ya mwanadamu. Kwa mtu akishakuwa Muislamu tayari Uislamu unaendana barabara na maumbile ya mwanadamu. Kwa Uislamu na mwanadamu huwezi kuvitenganisha. Na ndio maana Mungu akaleta ndani Uislamu sheria. Mtu akifanya hivi afanywe hivi, akifanya hivi afanywe hivi. Ndani ya Biblia hakuna hayo mambo. Kwa Mungu anasema Uislamu huwezi kukwepa. Mungu ndio kishaumba haya, ukwepi. Maliza andiko.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Sasa Mungu anasema hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu, kwamba kiumbe hiki kitabadilika. Maumbile ya mwanadamu yoyote aliyemuumbwa na Mwenyezi Mungu yanaendana na Uislamu. Yanaendana na Uislamu.
Hii ndiyo dini iliyo haki, lakini watu wengi hawajui.
Hiyo Uislamu Mungu anasema ndio dini iliyokuwa ya haki, lakini watu wengi hawajui.
Sasa kama hawajui, kwa nini tusiwajulishe? Mungu anasema watu wengi hawajui. Sasa kwa kuwa hawajui, sisi wenye dhamana tunaujua, kazi yetu kuwajulisha. Kwa hapa hakuna tusi, hakuna kashfa, ni maandiko kwenda mbele. Ukitaka hivyo ndio hivyo hivyo, usitake hivyo ndio hivyo hivyo. Hapa hapendwi mtu ila ni Mungu na mtume. Basi imani yako kanisani, yangu msikitini. Hapa ni maandiko. Kujitetea mahakamani, maelezo polisi. Hapa ni maandiko tu. Hakuna kuja maelezo polisi. Unachukuliwa maelezo polisi. Utetezi wa kujitetea mahakamani. Imani yako kanisani, yangu msikitini. Hapa maandiko. Ukitaka hivyo ndio hivyo hivyo, usipotaka hivyo ndio hivyo hivyo. Yaani hapa mimi namaliza kila kitu. Na kama ni bomu nimepiga nyuklia leo. Ukichukia hivyo ndio hivyo hivyo, ukifurahi hivyo ndio hivyo hivyo. Uislamu ndio dini. Alhamdulillah. Nafurahi sana Waislamu. Wallahi namshukuru Mungu mimi kunipa neema ya Uislamu. Sijui saizi ningekuwa sio Muislamu, ningekuwa niko Mbeya na kula nguruwe na subiri kwenda motoni. Ningekuwa saizi sio Muislamu, ningekuwa Mwakaleli na kula nguruwe na subiri kwenda jikoni. Lakini leo Mungu kanipa neema ya Uislamu. Alhamdulillah. Neema ya Uislamu iliyoje Uislamu. Nikiwa muumini kweli nikatenda matendo mema, nikamcha Mungu, Muislamu peponi anaingia. Na haya sio ya kwangu, tusomee 40 40 Qur'an. Sio maneno yangu. Soma 40 40 Qur'an. Haya sio maneno yangu.
Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa huo uovu wake,
Yoyote anayefanya ubaya hata ulipo ila sawa na uovu wake. Hapa ndio watu wajue. Wewe fanya utakavyofanya ndivyo utakavyolipwa. Usije ukategemea ukafanya ubaya eti siku umekufa kwa sababu umezikwa na watu wengi, watu wakalia, ulikuwa tajiri. Kawaida yetu Afrika ni kujipendekeza. Watu wametoka wamejipendekeza pendekeza, umewekwa kwenye sanduku, au ulikuwa na Uislamu wa jina ukawekwa kwenye sanda, watu wakakaa kwako, alikuwa mtu mwema, Mungu atamuingiza peponi. Hiyo hakuna. Anayefanya ubaya atolipwa ila sawa na ubaya wake.
na afanyaye mema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu,
Na anayefanya sasa wema, akiwa mwanaume akatenda wema, akiwa mtoto wa kike ametenda wema, na yeye akiwa kwanza ni Muislamu. Sikiliza lo andiko.
basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
Sasa Mungu anasema ili wema wako uhesabike ukalipwe na Mungu, kwanza uwe sharti Muislamu, uwe mwanaume au mwanamke. Utaingizwa peponi, uruzukiwe umo bila hesabu. Hiyo ni riziki ya Mungu, anasema atatupa riziki sisi ndani ya bustani ya pepo Firdaus bila hesabu yoyote. Waislamu, hivi ni neema gani Mungu ametupa? Ni neema gani Mungu ametupa Waislamu? Lakini bado Waislamu tunaona kwamba hii dini ni ya mchezo. Bado Waislamu tunaona hii dini ni dini ya pauko pakawa. Maliza andiko.
Na enyi watu wangu,
Mungu anasema, enyi watu wangu,
kwa nini mimi nakuiteni katika uokovu, ninyi mnaniita kwenye moto?
kwa nini mtume anakuiteni katika wokovu ili muokoke? Katika Ukristo hakuna wokovu, wokovu umo ndani ya Uislamu. Mungu anasema, enyi watu, kwa nini mimi Mungu nakuiteni katika wokovu na nyinyi mnakataa, mnaniita katika moto?
Mnaniita ni mkufuru Mwenyezi Mungu na kumshirikisha na yule ambaye simjui.
Mnamwita mtume na wafuasi wake ili tumkufuru Mungu na kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Shiriki Waislamu, shiriki Waislamu, Waislamu, shiriki ya cheni. Si tuko katika haki. Maliza.
Nami nakuiteni kwa mwenye nguvu na mwingi wa msamaha.
Na mimi Mwenyezi Mungu nakuiteni kwa mwenye nguvu kabisa mbele ya Allah, na kazi ya Mungu ni mwingi wa msamaha. Mwenyezi Mungu atatusamehe madhambi tukiwa kwanza ni Waislamu na tukakubali kujinyenyekeza kwa Allah. Allah anasema atatusamehe madhambi. Ndio,
Bila shaka mnaniita kwenda kuwaabudu ambao hawana wito duniani wala katika akhera.
bila shaka mnaniita kwenda kuabudu misanamu yenu ambayo haina wito yoyote duniani wala kesho akhera haina chochote. Maliza andiko.
Na marejeo yetu ni kwa Mwenyezi Mungu, na wanaopindukia mipaka Mwenyezi Mungu hao ndio watu wa motoni.
Marejeo yetu Mungu anasema ni kwake. Marejeo yetu ni kwake. Na watakaopindukia mipaka, Mungu anasema wanakwenda kula moto. Sasa Waislamu, kwa nini twende motoni na neema ya Uislamu iko wazi? Binadamu wenzangu msiokuwa Waislamu, kwa nini mnaiari kwenda motoni na dini ya Mungu iko wazi? Kwa sababu ya maslahi kidogo ya dunia. Ndugu zangu Waislamu, leo nimetaka kutoa aya hizi tatu za Qur'an. Inaweza ikawa ni neema kwa Waislamu wakaijua dini wakashika dini. Ama tunaendelea kutoa mnadi wetu. Watu wengi sana wamejiandikisha katika dua hii waliko, wametuma message watu wengi, ukiwa huko Marekani, ukiwa Ufaransa, ukiwa Canada, ukiwa Spain, ukiwa Belgium, ukiwa Ufaransa, huko kote watu wameshajiandikisha. Na ukiwa Tanzania, ukiwa Kenya, ukiwa Uganda, uwe popote duniani, hii dua ni muhimu, isikilize na inakuhusu. Dua hii itafanyika siku ya Jumapili tarehe 25, tarehe 15 siku ya Jumapili hapa Dar es Salaam. Dua hii itafanyika tarehe 15 mwezi wa 9 siku ya Jumapili, na maana kesho kutwa. Muislamu yeyote asikose. Kuna watu wana maradhi ya sukari, akila dawa hazifanyi kazi, pressure akinywa dawa hazifanyi kazi, ukimwi akila dawa haifanyi kazi, kansa akila dawa haifanyi kazi. Hata kumshukuru Mungu kwa dua, mshukuru hata kama mzima. Kuna watu wana maradhi ya kishirikina, wamelogwa, akifanya biashara haitoki, akiuza hata gari yake ya kiwanja hakinunuliwi, akitangaza hata nyumba yake hainunuliwi, mgogoro yeye na mke wake, watoto nyumbani kwake wameshindikana, wanaumwa ovyo, hawaolewi mabinti zake, hawaowi vijana wake, ye mwenyewe haolewi wala haowi, anashindwa kushiriki tendo la ndoa, maisha yake yote ni dhiki. Shekhe, acha kwenda kwa washirikina. Wallahi na hapa shiriki ni mbaya. Hakuna mtume aliyefikwa na matatizo akaenda kwa washirikina. Mitume wote waliofikwa na matatizo walikimbilia kwa Mungu akamwomba Mwenyezi Mungu. Na sisi tunakimbilia kwa Mungu, tutamuomba siku hii. Baada ya salati ya dhuhuri kwa masaa ya Afrika Mashariki tutaanza kisimamo cha dua na aya zitasomwa za Mwenyezi Mungu. Utashiriki vipi ulioko nje? Utatuma namba yako ya simu, utatuma matatizo yako kwenye namba hii, mimi fulani fulani nasumbuliwa na kitu kadha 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 kadha, naomba nishiriki katika hiyo dua. Utashiriki kwa kutoa sadaka ya shilingi 2000. 2000 ni hela ndogo sana. 2000 kwa ajili ya kuwasaidia maji wale wanaoshiriki katika dua. Naomba nirudie. Dua hii utashiriki kwa kutoa sadaka ya shilingi 2000. Namba hiyo hiyo, jina itatoka Saidi Nestori Mwaipopo. Naomba kwa wale wako mbali shilingi 2000 tu. Kama utaongeza hiyo ni yako na Mungu atakufanyia wepesi. Na Mtume wa Islamu anasema tibieni maradhi kwa kutoa sadaka. Wallahi sadaka inaondoa maradhi. Dua hii ni dua kubwa sana itakayokuwa na vichinjo kwa ajili ya Allah. Kama unaweza kufadhili vichinjo, fadhili. Kama uwezi, toa hiyo 2000. Kama unaweza toa zaidi, lakini usije ukategemea ukifikiri kwamba nayasema haya ili kukushawishi mimi nipate pesa, kwa sababu hakuna watu wajinga kama sisi binadamu. Binadamu ni watu wajinga sana. Kila unachomfanyia yeye anaona kwamba hii ni sehemu ya kutafuta maslahi. Ukiona dua haikufai, nenda kwa washirikina wako, nendeni kwa washirikina wenu, mkapige malamli, mpeleke mang'ombe, mangamia, nendeni. Lakini hapa kwa dini ya Mwenyezi Mungu, dua inamaliza kila kitu. Dua ni silaha ya muumini, na dua uiombe kwa Kiarabu ni dua, uiombe kwa Kiswahili ni dua, uiombe kwa Kiingereza ni dua. Lakini wewe muombaji unaomba ukiwa na nini ndani ya moyo wako na ndani ya mwili wako? Uwezi ukaiomba dua umelala usiku umekumbatia kimada, mzinifu mkubwa. Uwezi ukaomba dua una vimada nje. Uwezi ukaomba dua familia yako umeitenga uihudumii. Uwezi ukaomba dua una wake wawili watatu wanne unafanya haufanyi uadilifu. Uwezi ukaomba dua wewe una madeni ya dhuluma, unakula wizi, mwizi mkubwa, Fitina, wewe mchawi, mshirikina, unachanganya haki na batili. Hiyo dua natakaisikia bwana, haiwezekani hata siku moja. Kwa dua hii itaombwa kwa watu, tujikurubishe sana kwa Mwenyezi Mungu, hasa sisi waombaji, inshallah biidhnillah. Kwa sadaka yako utakaoitoa ndio inazidi kujenga kukubalika kwako kwa yale unayotaka. Dua ni kitu muhimu sana. Hata kama upati pesa, ni maskini, jipige utoe shilingi 2000 yako. Kumbuka kisa cha Thalaba na Mtume. Mtume alimwombea Thalaba na akawa tajiri. Kwa nini usiombee ukawa tajiri? Inawezekana tu, tatizo watu hatuna imani. Inawezekana tu, tatizo watu hatuna imani. Hatuna imani. Lakini tukiomba kwa imani na yakini, wallahi tunafanikisha. Mungu amesema ndani ya Qur'ani, ombeni nitakupeni. Na Yesu ndani ya Biblia amesema ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni mtafunguliwa. Kwa popote ulipo unaweza ukatuma. Labda niwakumbushe watu wengi wa Ulaya mkoza shetu tutatumaje? Unaweza ukatuma kwa Worldremit, unaweza ukatuma kwa Western Money, unaweza ukatuma kwa Western Money. Ile MoneyGram inasumbua kidogo kwenye simu yangu, inasumbua sana. Unaweza ukatuma kwa Western Money au kwa Worldremit, yani M-Pesa. Hiyo ni Vodacom. Naelewesha ili watu kuondolea usumbufu. Wengi walikuwa wanauliza maswali na waondolea sasa usumbufu. Kwa kweli kuna watu wana matatizo ya maradhi ya kichawi. Sikia vitu vinatembea mwilini, maumivu makali ya kichwa, macho hayaoni mbali kutokana na uchawi. Mtoto wa kike hapati kuzaa, akizaa mtoto anakufa, pate siku zake, akipata ni moja kwa moja. Vinatembea mwilini, mwili unakuwa na joto kali sana, huo ni uchawi. Utamalizwa kwa dua. Tumlilie tu Mungu. Tumlilie tu Mwenyezi Mungu, tutafanikiwa. Kwa ndugu yangu Muislamu, nimependa leo niseme haya na nikutoe hofu. Kama una ushauri zaidi unaweza ukatupigia simu ukatufuata inbox, tutazungumza zaidi. Tutazungumza zaidi. Mimi niwashukuru. Niwatakie kila la heri. Kwani mwanzo wa kipindi ndio mwisho wa kipindi. Nimwombe Mwenyezi Mungu atujalie kuwa nchi ya amani na tujalie tuishi kwa amani na kwa mapenzi. Tuondokane na kiburi, dharau na chuki binafsi. Mungu aondoe husuda na uchafu uliojaa katika nafsi zetu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.